ASHRAF, Ngowi amekuwa ni mtengenezaji mzuri sana wa jezi na mara nyingi, of course sio kila msimu, lakini mara nyingi tumekuwa tukimsifia na kumpongeza kwa kazi nzuri ambayo
Yeah. Yeah. Alikuwa naifanya.
Kwa nini umesema sio kila wakati ila ni mara nyingi?
alikuwa anaifanya. Mara nyingi manake kuna wakati pia watu hata watu wa Yanga wakati fulani wamewahi kusema no, hizi zile za magorofa sio nzuri, kwa manake ni mara chache, lakini mara kibao amekuwa akifanya kazi nzuri.
Yeah. Zile za magorofa ni
Imekuwa kama ghafla hivi kuona ana step.
Yeah. Yes, ni hafla kwetu ambao hatuko ndani, lakini kwa wenyewe inaonekana ni taarifa pengine ambayo walikuwa wanaijua, kwa sababu mpaka wamefikia makubaliano ya kuachana naye, maana yake wamefikia mwisho wenyewe. But natarajia kuona kitu cha tofauti pia. Unajua hivi karibuni Yanga walikuwa wanaongoza kwenye mauzo ya jezi. Kwanza timu ilikuwa inafanya vizuri, lakini pia jezi zao zilikuwa nzuri, to be honest. Yani unakuja unaangalia namna ambavyo designing yake inafanyika, unapiga makofi, unaona okay, watu wanaendelea kidogo. Huu unakuwa ni mtoko kabisa, na umeona namna ambavyo kila wakizindua mashabiki walikuwa wananunua kwa wingi pia kutokana na ubora wa jezi ulivyokuwa unaonekana, na kwenye soko la ushindani walikuwa wanaongoza kwa sababu ya huyo mtu ambaye alikuwa yuko pale. This time anaondoka, hatutarajii kurudi nyuma tena. Tunataka kuona designer mwingine ambaye anaweza akafanya zaidi ya kile ambacho Sheria Ngowi alikuwa anakifanya. Kwanza ni kutengeneza thamani ya timu, lakini pia brand ya Yanga sasa hivi ni kubwa. Anapokuja designer ambaye anatengeneza jezi, tunatakiwa kuona watu wakiwa wanazidisha ubora kila siku. Yaani jezi ya msimu jana isifanane na leo. Kwa hiyo kama mmefikia hatua kuona huyu Ngowi ambaye alikuwa anatusaidia kudesign jezi, na kwa hivi karibuni Yanga ndio ilikuwa inaonekana kwamba ni club ambayo inatengeneza jezi kali. Huyu akiondoka, maana yake mnatakiwa mumpate mtu ambaye atafanya kitu bora zaidi ya huyo. Lakini kama anaondoka and then anakuja mtu mwingine ambaye ni designer wa kawaida au atatengeneza jezi ambazo tunarudi tunakaa tunasema no, Yanga wamepiga step 10 kurudi nyuma. Hapo tutawashangaa kwa sababu mmeacha mtu bora and then mmetuletea mtu wa kawaida. Na kwa hivi kwetu miongoni mwa maeneo ambayo wanapata sana pesa ni kwenye jezi, Juma.
Yeah, kabisa.
Yaani gate collection kwetu huwa haimati sana, kwa wanachama wako wachache.
Kabisa.
Sehemu pekee ambayo wananufaika na mashabiki wao ni kwenye jezi, kwa sababu unaweza kukuta timu moja inatoa jezi 3 mpaka 4 kwa msimu mmoja. Kuna home and away, kuna syndicate, alafu kuna zile za michuano za klabu bingwa wanaposhiriki au shirikisho wanakuwa na jezi zao zingine. Kwa hiyo kama anapatikana designer ambaye ana design vizuri, watu wanapiga pesa. Jezi ilikuwa inauzwa shilingi 50,000, watu wananunua kwa sababu moja, timu ina perform vizuri, lakini pia muonekano wake ulikuwa unaonekana kuwa ni mzuri. Kwa hiyo tunataka ushindani pia. Yaani mtu anaangalia jezi anasema okay, hii ni jezi kweli imekuwa designed na hii ni jezi ambayo ina deserve kuwa jezi ya timu kubwa. Kwa hiyo tuko hapa kuangalia. This time watu washaanza kuzindua majezi yao baadhi ya timu, tunasubiria designer mpya huyo ataleta aina gani ya jezi ambayo atatuletea. Ingawa Juma, kama unakumbuka hivi karibuni tuliwahi ambiwa kwamba yeye amedesign mpaka jezi mpaka sijui 2030 kama nitakuwa niko sawa.
Yeah.
miaka 10.
Miaka 10 ijayo, ndio? Kwamba anaweza akawa anatoa. Kwa hiyo inawezekana pia kwamba ni kweli ali design and then sasa hivi inakuwa kama karibu sinakuwa mali ya klabu. Maana yake klabu
Sasa si mtu anaweza kudesign sio mpaka wapi? Yaani mfano sasa hivi mtu ameshajua mimi mwakani nataka wewe uwe na muonekano wa hivi.
Yeah.
Kwa anaichora tu anaweka.
Lakini
Siku ikianza anaanza kwa hiyo sio kwamba ndo amesha
Sure. Amesha.
kwa maana yake kuna vitu viwili hapo. Ni sawa, inaweza kwenye hiyo issue kwamba bwana mimi najua nini nafanya.
Ndio. Ndio.
Hata miaka 10 ijayo naweza kawa na produce hizi kitu kwa ubora mkubwa, lakini haiwezi kuwa mali ya klabu, si ndio? Lakini pia inawezekana watu wamechora mchoro, wamemkabidhi pesa kwamba okay, tupe, si ndio tutakuwa tunajua nini tunatakiwa kufanya. Ingawa siamini pia katika hili. Ninachojaribu kuamini ni hicho ambacho wewe umekizungumzia kwamba inawezekana kwa asilimia kubwa kwamba yeye ndio alikuwa na huo mchoro, and then ukifika wakati sahihi yeye kutakiwa kuonyesha kwamba amedesign nini kuelekea kwenye msimu husika, ndo anazungumza nao. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho mimi nataka kuangalia ni kuona Yanga wakiwa wamepiga step zaidi ya hapo alipokuwepo, kwa sababu hata huyu Sheria Ngowi alikuwa anahitajika kuji-update kila msimu unavyokuja. Yaani jezi ya msimu juzi isifanane na msimu jana, na msimu jana iwe tofauti na msimu unaokuja. Kwa hiyo mimi nasubiria kuona huyo mtu mpya ambaye atakuja kuwa designer wa Yanga, nini kitu kipi atakileta kwenye soko.
Evans, mtu mpya ambaye anakuja atakuwa na mzigo mzito kwa sababu ya kile ambacho Ngowi alikuwa akikifanya.
Yeah.
Kwa sababu watu wengi walimpokea Ngowi vizuri, na hata wakati Ngowi anafanya na Yanga akapata mpaka kazi Gor Mahia kule akaenda kutengeneza.
Kwa hiyo mtu anayekuja anapaswa kuja na kitu cha tofauti ili at least watu waweze kuona kwamba Ngowi hayupo lakini kazi inaendelea kwa ukubwa zaidi.
Yaani kikubwa huwe mtu ambaye naamini utakuwa umemchagua, wana kazi ya ziada ya kufanya kuhakikisha anafanya kitu bora zaidi ambacho amekuwa anakifanya Sheria Ngowi, kwa sababu tayari umeona kinachofanyika kwa misimu kadhaa ambacho amekitengeneza Sheria. Kwa hiyo pia ambaye unakuja kutengeneza hizo jezi mpya za Young Africans, lazima ujue unakuja na picha gani ya tofauti ambayo mashabiki na wanachama wa klabu wakiiona wanasema yes, pengo la Ngowi halionekani kwa sasa, ila ni changamoto kubwa. Unajua Juma, anayekutangulia akifanya kitu bora zaidi inakubidi uumize akili mara mbili, unafanyaje kwenye ubora mkubwa zaidi ya ule ambao umetangulia. Unaweza ukafanya kitu cha kawaida, watu wakaamua tu kuterminate mkataba kwa sababu sio issue. Yani hatuwezi sisi kuingia kwenye shida na wanachama na mashabiki kwa sababu tu ya quality mbaya ya jezi zako. Lazima tuangalie wapi tunapata kitu bora zaidi. Kwa hiyo naamini Young Africans wamechungulia upande wa pili na wameona hata tukiamua kuachana na Ngowi kuna mtu tunaweza tukampa itenda na akafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo tusubiri tuone ni nani anakabidhiwa tenda ya kutengeneza hizo jezi, ni anatengeneza jezi za aina gani. Hazitakuwa zinafanana na jezi zilizopita, hakutakuwa na mfanano wa aina yoyote, na kufanana sio kosa. Kosa wewe unaongeza nini kwenye kile ambacho kimewahi kupita. Tumeona hata ukiangalia jezi za timu nyingi za Europe, inaweza ikawa imetumia jezi za mwaka 70, ila wanachokibadilisha ni vitu vichache sana. Utakuta labda ya mwaka 70 kola ilikuwa ni around, wao wanaweka kola kama ya ilivyo kwenye t-shirt au shati, wanatia kola ya vile, wanatia labda vifungo, ya mwanzo ilikuwa haina vifungo. Tumeona jezi zilikuwa ni jezi za Everton, zilikuwa zina kamba kifuani hapa. Yes, kwa ni namna ambavyo wewe unaenda kuiboresha hiyo jezi kuwa tofauti na zile ambazo watu wamezoea kuziona.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anayeenda kuchukua tenda ya Young Africans ana kazi ya ziada ya kuwaaminisha viongozi, wanachama na mashabiki kwamba hiki ni kitu ambacho naamini kikienda sokoni tuta meet ile target ambayo club imeweka kwenye mauzo ya hizo jezi ambayo huko nyuma kwa sheria hawakuyafikia. Unajua kila msimu unaenda una target zake. Huenda msimu umepanga kuuza jezi nyingi zaidi kuliko alizouza msimu uliopita. Tunaziuzaje jezi nyingi? Ni lazima tuwe tuna jezi nzuri ambazo kwa macho zinatazamika na pia quality yake iwe kubwa. Vinginevyo naamini kuna shida kubwa pia unajua kwenye ununuzi wa jezi kwenye nchi yetu. Yaani jezi hazinunuliwi kama hivyo ambavyo sisi tunazizungumza, kwa sababu kumekuwa kuna watu pia wanatengeneza jezi feki. Yaani mimi natengeneza jezi yangu ya shilingi 8,000, Juma jezi yako ni shilingi 40,000. Mtu akipiga hesabu siwezi kupata jezi ya shilingi 40,000, kuna jezi ya shilingi 8,000 anaenda kuvaa. Unakutana na jezi ya 40,000 na 8,000 zinafanana material. Yaani kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo anayetengeneza hizo jezi inabidi aangalie kwenye huo ubora. Yaani hata mtu akiiona jezi anasema kabisa hii jezi umenunua shilingi 8,000, hii jezi ulinunua shilingi 40,000. Kwa hiyo kazi ya ziada ipo ya kufanya kuhakikisha anakuja na material nzuri, anakuja na jezi ambayo kwa muonekano inamshawishi mtu yoyote kununua, kwa sababu sasa hivi jezi imekuwa sio tena kwa ajili tu ya kuendea uwanjani, jezi ni mitoko hayo. Tumeona jezi za Crefisa zile, yani kama jezi ya timu ya taifa huku, ukiangalia jezi za Real Betis, yani zimekuwa kama jezi, ni kwa sababu muonekano wa jezi unakushawishi wewe kuvaa, na mtu yoyote alikuwa akivaa vitu viko sawa.
Yeah, kabisa. Ni kweli. Ni kweli.
Yani tunasema ni chuzi limekolea nazi, unaondoka zako mtaani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi naamini vinawezekana kwenye football yetu na tukafika huko ambako tunataka kwenda.
Na hebu tutazameni, najaribu kuangalia muda huu uliopo sasa ni mwezi wa 7.
Ndio. Yes.
Kama Ngowi anaondoka. Watu wa Yanga tumejaribu kuwatafuta, naona leo kidogo ushirikiano haujakaa sawa sawa, pengine wako busy, lakini tungetamani tuwaulize haya maswali then wao watupe majibu kwa sababu ni wahusika, lakini tujiulize katika jicho lingine la uzoefu.
Okay.
Bado hajatangazwa. Sasa Ngowi anatoka, mbunifu mwingine pengine mchakato wake uanze atafutwe apatikane.
Mbunifu mwingine.
Kama walishampata isokee. Inawezekana taarifa ya Ngowi kuachia imekuja late, lakini walishakubaliana.
Yeah.
Lakini kama hajapatikana, tuchukue taarifa imetoka jana, aanze kutafutwa mtu mpya. Jezi zinatakiwa zizalishwe, zije, watu wazipokee mapema, watu wasikimbizane na jezi. Kuelekea msimu mpya. Tumeona Azam tayari, wenzetu kwa Man City msimu watu mapema watu washapokea jezi, ziko masokoni. Inaweza tukaona hapa kudelay kwa upatikanaji wa msimu mpya, jezi za msimu mpya ambayo inaweza kaathiri pia masoko ya soko la jezi.
No, Juma, unajua hata kipindi ambacho Sheria Ngowi alikuwepo, kudelay kwa jezi ni kitu cha kawaida kwenye hizi timu mbili.
Yeah.
Unaelewa?
Kivipi?
Yaani kucheleweshwa kutoka jezi za msimu mpya, hata kipindi ambacho Ngowi alikuwepo, Yanga wana huo utaratibu wa kuchelewa kutoa jezi.
Kwani kuna muda mahususi wa kunani jezi?
Umemsikiliza Juma?
Ndio maana wewe umesema kwamba kuchelewa ni kitu cha kawaida.
Yes, yani
Means kuna muda ambao ni deadline ya kutoa jezi.
no, hakuna deadline. Alichokizungumza Juma ni kwamba msimu simuona umeanza, Man City tayari, vilabu vingine tayari wao washatangaza jezi kuelekea msimu mpya. Mashabiki wanaanza kuzipata mapema na unakuta hata wachezaji ambao wanasajiliwa kwenda kujiunga na hiyo timu mpya wanatambulishwa na jezi za msimu mpya. Na ndio maana akazungumza pia kwamba hata Azam pia tayari washafanyaje? Washatambulishwa, lakini kwenye Simba na Yanga hatujawahi kuona huo utaratibu wao kutoa jezi mapema. Kwa hiyo kwenye issue unayozungumzia kwamba wanaweza akachelewa kwenye issue ya mauzo ya jezi, Simba na Yanga wana namna ambavyo wanauza jezi zao. Yaani hata kama wana delay vipi. Unanielewa? Na kitu ambacho mimi nataka kuamini ni kwamba Yanga wanajua step inayofuata ni ipi. Yaani hili jambo la kuachana na Sheria Ngowi halijaja kama chafya kwa bahati mbaya. Ni kwetu sisi ndio tunaona kwa sababu taarifa ndio imetufikia sasa hivi. Kwa sababu kama Sheria Ngowi alikuwa na demand kuondoka, maana yake walikuwa wanawasiliana wao wenyewe mpaka mwisho wa siku akafikia hitimisho. Kwa hiyo Yanga wanajua nini wanatakiwa kufanya. Anzeni hata kibaki wiki moja Juma. Hata kibaki wiki moja ligi ianze, si ndio? Jezi zitatoka na watu watanunua, mashabiki, kwa sababu wamekuwa na huo utaratibu. Hata pale ambapo designer alikuwepo kwa muda mrefu tulikuwa tunaona jezi zinachelewa kutoka, lakini ikija watu wanakimbizana pale, unaona wako makao makuu pale wanasubiria jezi zinatoka. Kwa hiyo pengine kitu ambacho mimi nilikuwa natamani kuona wawe na huu utaratibu Juma, yani kwamba jezi zile zinaachiwa mapema, lakini Simba na Yanga wana huo utaratibu, wanaficha sana jezi Juma, yani bado wiki moja ligi ianze ndo jezi zinaanza kuuzwa, sijui unaelewa. Nilikuwa nafikiria kwamba hivi unajua inaleta picha nzuri sana kuona kama mchezaji mpya ambaye anasajiliwa anatambulishwa kwa jezi ya msimu unaenda kuanza, unaelewa?
Unaokuja.
Lakini pia hii inasaidia hata kuleta mvuto wa kibiashara pia. Kwa sababu gani? Unajua Juma, nitakutolea mfano. Ukiangalia kama mnakumbuka Paul Pogba akiwa anajiunga na Manchester United, moja kati ya biashara kubwa ilifanyika ni ya jezi. Ushawishi wa jezi, unaelewa? Yaani kwamba anatambulishwa na jezi mpya, watu wana demand kwenda kununua ile jezi. Lakini huku kwetu Juma, wewe unasajiliwa kwenda kucheza Simba au Yanga, tunakutambulisha na jezi ya msimu uliopita.
Jezi ya msimu uliopita.
No, tunatamani tukuone wewe Juma mchezaji wetu mpya.
Ndio.
Kama alivyokuwa anatambulishwa vile Stefan Aziz Ki kipindi kile wa moto, tunamuona na jezi mpya, unaona huyu ni mchezaji ambaye anaenda kucheza ligi yetu akiwa na jezi hii hapa msimu unaokuja. Lakini sijui watu wa marketing kwenye issue wamekaaje, wanachelewesha jezi, bado wiki moja ndio watu wanaanza kukimbizana jezi. Of course likitoka mapema inakuwa ni rahisi pia kwa maisha yetu. Unajua jezi inauza shilingi 50,000 Juma. Ni ngumu bado wiki moja watu wote wakawa wanazipata kwa wakati mmoja. Lakini sasa hivi tuna kama mwezi mmoja kuelekea kwenye ligi ianze, si ndio? Jezi zikitoka leo, maana yake hata wale ambao wanadunduliza kidogo kidogo wanao uwezo wa kununua jezi mpaka mnafika kwenye zile sherehe zenu za Mwananchi Day, sijui siku Simba Day, watu tayari washanunua jezi. Lakini utakuta matamasha yale ya kuelekea msimu mpya bado siku mbili ndo jezi zinatoka. Kwa hiyo watu wote hawezi kuzipata.
Yaani ni kama wanategeana alafu yani unasubiria Yanga wanakujaje au Simba wanakujaje.
Yani of course yani nataka kusubiri kwamba Simba anatoa jezi aina gani. Sijui yani ni kama kila mtu hajiamini na alichokuwa nacho. Yani nasubiri Simba atatoa jezi aina gani, nasubiri Yanga atatoa jezi aina gani. Kwa hiyo tukikaa ofisini tukiona Simba akatoa jezi na hii tumembiti. Kwa hiyo tuliangalia kwetu ipeleke ya kwetu tutafanya vizuri. Kwa hiyo
Lakini kwa mfano tuseme Simba sasa hivi si wako na wale majamaa wapya wale walikuwa wanatengeneza jezi za
yes.
Wale ile kofia ulikuwa unavaa inaitwaje Juma ile? Wale majamaa Dadora, si ndio?
Diadora.
Ndio.
Wakati mwingine inawezekana ni vilabu vyenyewe au inawezekana pia ni watengenezaji wenyewe. Kwa sababu klabu si unakuta imechukua mtengenezaji wa jezi amechukua tenda.
Mimi naamini ni yeah.
Yaani ndo anatakiwa amaste kila kitu, klabu inasubiri tu. Sijui umenielewa. Nini kinakuwa shida hapo katikati? Kwa mfano mpaka sasa hivi Simba bado hajatoa jezi mpya na tayari wana mtu mpya, wana Diadora hao.
Au yeah.
Yaani unajua labda kitu ambacho mimi Rich nawaza, hivi vilabu pia si ndio vinawekea watu deadline kwamba mpaka kufikia siku fulani jezi zangu ziwe zimefika.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta hata huyo ambaye ndo amepewa hiyo kazi ya kutengeneza hizo jezi, naye anakaa anasubiria tu muda wenu ukifika, mimi nawaletea mzigo wenu, au mimi mzigo naweza nikaa nimemaliza mapema kabisa kuutengeneza, nimewakabidhi nyie. Kipindi ambacho mmepanga plani zenu za kutoa mzigo wenu kuja kwa watu, hiyo inabaki kuwa ni biashara yenu. Unajua kuna wakati wengine sio kwamba hawa wanaozizalisha ndo wanaochelewesha mzigo, vilabu vyenyewe vina target yao kwamba sisi jezi zetu tutazitambulisha siku mbili kabla ya kuelekea kwenye tamasha letu. Kwa hiyo mimi nadhani kungekuwa kuna utaratibu, kwa sababu unajua kabisa mimi kuelekea msimu unaokuja bado nina mkataba na hayo. Kwa hiyo hayo anza kunitengenezea jezi za msimu unaofuata sasa hivi.
Mimi naona kama watu waige Azam, japokuwa bado Juma mimi na wengine ambao tupo hapa hivi Vilabu vyetu nafikiri havipo active sana kwenye maeneo mengi.
Ndio.
Sijui umeelewa.
Ni kweli, ni kweli.
Yaani maeneo mengi, maeneo mengi, maeneo. Kwa mfano juzi hapa nimeongea na Zaka kuhusiana na kwa nini hawajatoa taarifa ya kuachana na Rashid Tausi. Kama yeye ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano pale Azam, akanipa majibu mengine. Okay, nikachukulia poa. Lakini kuna hata tu wanapokuwa wanacheza mechi, update tu ya matokeo. Sijui umeelewa vizuri.
Watu wanaficha kama bangi.
Yani ukiachana na kuficha, yani wanachelewa. Yani unakuta tukio limetokea hapa dakika 3 baadaye ndo kitu wanakuja kukiposti. Sijui umeelewa. Yani uactive umekuwa ni mdogo. Yani wamekuwa okay sawa tuna run page, lakini kwenda na ule wakati, yani na run page amwendi kwa wakati, sijui masuala ya jezi hizo pia hazitoki kwa wakati. Yani vilabu vyetu naona bado havijawa sawa kwenye ile muda wa kuwa na ile activeness ya kufanya mambo kwa wakati, kwa haraka. Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Nafikiri ni changamoto mimi ambayo nimeishuhudia mara nyingi sana, mara nyingi sana.
Uko sahihi kwenye vitu vingi tuko nyuma nyuma sana. Yaani tunazungumza ukuaji wa mpira wetu, lakini kuna baadhi ya vitu we are not si ndo hao?
Sasa vitu vingine Ashrafu si binafsi tu.
Kwani binafsi unafikiri ni mtu mmoja? Si ni taasisi kaka.
Yaani
Maana yake ni kwamba kama clubs kunakuwa na idara ya habari, wale viongozi wanatakiwa wahakikishe kwamba kwenye idara ya habari kazi inafanyika vizuri, si ndio?
okay, nafikiri turudi tu kwenye swala la jezi. So tusubirie, kwa sababu kwa vile umesema kwamba Yanga huenda wana sababu za msingi au wao kuachana kwao na Sheria Ngowi tayari wameshapata mtengenezaji wa jezi mwingine au mbunifu tunaweza tukasema.
Yaani nilichokisema ni kwamba wanajua step inayofuata.
Si ndio hivyo, yani sawa sawa na wewe sasa hivi unaachana na mpenzi wako, unajua kabisa kuna watu wanajua kabisa nitakuwa na mpenzi gani. Yaani nikiachana na huyu naenda kwa nani? Kwa hiyo huenda kuna makubaliano pengine hawakufikiana. Kwa hiyo Yanga wenyewe wakasema okay, kama tujafikia makubaliano na tayari tuna mtu mwingine ambaye tumeshamcheki ambaye anaweza akatubunia jezi nyingine za msimu ujao. It's okay. Si ndio kitu kama hicho?
Yani kama mnafikia makubaliano, kwa sababu mimi siamini kwamba Sheria Ngowi hataki kufanya kazi, ndio? Anataka kufanya kazi na bado ni designer, na pia Yanga pia wanahitaji demand ya madesigner kama hao. Na ukiangalia hivi karibuni Sheria Ngowi alikuwa anafanya kazi nzuri sana. Hatujawapata watu wa Yanga, pengine wangetuambia kwa nini wameterminate, but mimi ninachotaka kuamini Yanga watajua nini wanatakiwa kufanya kuhakikisha kwamba jezi zinapatikana na anayekuja anakuwa ni bora zaidi, anafanya kitu bora zaidi alichokuwa anakifanya Sheria Ngowi, kwa sababu ukuaji ni kupiga step. Yani haitakiwi jezi ya msimu jana ifanane na msimu huu, na kama inafanana tuone kuna creativity kubwa imefanyika kwenye hiyo jezi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.